Hii ndiyo kavumbasi inayofukuza pepo wabaya. Matabibu wanatumia mimea tiba ya aina mbalimbali kutibu watu wanaokabiliana na matatizo ya kiafya. Moja ya mimea wanayoitumia ni pamoja na kavumbasi ambayo wengi wanamuita mwinula, huku watani zangu wangoni wakiita manunganunga. Mmea huu unasaidia matatizo mengi kuondoka kiafya yaliyoshindikana katika hospitali. Ukifanikiwa kumwona mtaalamu wa tiba ya mimea akakupa maelezo mazuri ya namna sahihi ya kutumia, saidia sana kama aina nyingine za matibabu. Mara nyingi tunapozungumza swala la kavumbasi ambalo harufu yake hufukuza mbu na wenye kimo cha futi 2 hadi 3. Kuna kavumbasi jike na dume. Kavumbasi dume hukua zaidi ya jike. Una majani mapana, wakati jike haukui sana na majani yake si mapana kulingana na dume. Unaweza kukausha majani yake pia ukapaka, kwa sababu yanaweza kutoa na kutoa pepo wabaya. Pia kwa mama mjamzito anaweza kujifungua bila kufanyiwa upasuaji iwapo majani yake atayachanganya katika mboga akala ama unga wake akatumia katika uji mwepesi ama maji moto. Kwa maelezo zaidi fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege ili upate afya bora na salama.